Alright. Hello, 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 and welcome to yet another great session from whichever language you're listening and watching from. Manze, this is your number one online TV station. Now, if you've been following the story of abductions, if you've been following these stories, imefika point mimi nimeanza kuona ni kama wewe, whether it was real or not, what we know was real is that they were abducted, they were missing. We know that. Lakini sasa after the release, what are these guys trying to say? Mbona hawaongei? We were waiting for something. Nilikuwa nangoja nisikie kitu kama manze, huko ndani hatukuwa tunakula, huko ndani ni kuteswa, kung'olewa makucha. But we are happy. We are happy that the guys are back. We are really happy that they have rejoined with their families. Ni kweli, ni kweli serikali inafanya kazi. Sawa? Unajua waliabductiwa na hatujui ni akina nani, alafu serikali tukaiambia na wakawatafuta. That is what people are saying juu they are not talking, hawasemi ni wapi walikuwa. For instance, look at this post of Kibet Bull, pale hivyo Twitter. Nimepitia nikaipata pale hivyo Nairobi Gossip. The Kibet Bull was the one, was the cartoonist. Yeye alikuwa ule cartoonist alikuwa anazitengeneza. And if you look at this, utasikia akisema, yeah, it dropped yesterday. It was dropped yesterday at 3 to 4 a.m. in Luanda, Vihiga County. Now, that is not the story. Look at this one. The guy says, they dropped me in Luanda, Vihiga at 3 to 4 a.m. Leo, that is sasa jana. Sikuwa najua where to enter or book a room. Kidogo form ya Disco Matanga came in, danced mpaka 6 a.m. when I went to book a ticket. Now, why would this guy connect story ya abduction na disco matanga? Kuna kitu hatuambiwi. It looks funny, it sounds funny. Hapa manzini mahali alikuwa hata atuchapie venye manzi amefika asubuhi, wasee watu wamemrushanisha huko, wamemfunga kwa gunia, wamemwacha huko, wakamrusha hata kwa maji. But listen to what he is saying. Walikuja tu hapo. Kwanza kuna mwingine nasikia walimwachilia side za Uthiru na wakampea hata fare. The other guy, we'll be looking at his story, but wase wanatupima aje, wanatupima aje. Let me look at the comment section. Tukiingia pale kwa comment section, kuna hata mwingine bado ameshtuka kama mimi. Anasemaje? Attending disco matanga after abduction is really crazy. Attending disco matanga after abduction is crazy. It is actually really crazy. Sawa sawa. Bado tu wanaongelea uso. Unajua watu hawaamini. Unatoka abduction unaenda disco matanga. Yeah. Sijui, we don't know the real truth, but we hope that walikuwa best. We hope that walikuwa wako tu sawa. Let me look at the Facebook pages tusikie what Kibet Bull told the Kenyans immediately after he came out. Let us look at it hapa hivi FB tu dakika tu moja, usiishie. We there. Here comes a Kibet Bull. What happened, Kibet Bull?
Let's begin with a live interview with
Yeah, let's begin with that.
His experience.
Let us get to hear his experience akiwa pale ndani, kama ataongea ama kama atasema ukweli, but no one is talking, no one is talking. Hakuna mtu anataka kusema nini ili happen, na watu wameanza kufikiria these people were joking, they were forming, eh? Ni kama walikuwa wanatuchezea, they were forming such a crisis to bring up the abduction thing. Wacha tusikie Kibet anasema nini.
Zungumza sisi tuambie iwapo ni nini kilifanyika kutoka siku ya kwanza iwapo
For sasa siwezi nikazungumzia juu siwezi zungumzia.
Lakini unaweza
Unasikia the guy amekataa kuongea, ameambiwa atueleze from the first day what happened, but he says he cannot for now, he cannot. Na ukiangalia, he looks very clean, very healthy.
Kwanza iwapo
For sasa siwezi nikazungumzia juu siwezi zungumzia.
Lakini unaweza tuambia mahali ambapo ulijipata leo hii?
Leo asubuhi kitu saa 9, saa 10 nilijipata place inaitwa Luanda, past Luanda some 5 kilometers, 5 to 2, 2 to 5 kilometers. Then for my own safety niliacha, for my own safety.
Okay, the guy is confused. The guy is confused. Yeye mwenyewe hajui anasema nini. He is staggering, he is stammering, ameshtuka. He might be traumatized. Hatujui nini ili happen huko ndani. Whether it is true that they were abducted, Kama ni ukweli, ni kama kuna kitu ameambiwa, unaweza pata pia wametishiwa tishiwa pale, eh? Vitu kama hizo, wacha tusikie anasema nini.
Tafuta pahali pa kukaa mpaka ifike asubuhi, juu sikuwa nikijua about the place or anybody.
Okay, na tuliweza kuona kwamba umeweka tweet kwenye X. Unaweza tueleza tu kwa ufupi nini ilifanyika na iwapo kwa nini lengo lako la kuweka tweet ilikuwa ni nini?
Chenye kilifanyika, nilikuwa nataka niwaambie Wakenya kuwa
Alright. We've seen the story. Kama hujasikia the story, you can get the full story pale hivyo one on one pale na KTN News. Utaenda pale hivyo usikize the full story. What I wanted to know is, mbona hakuna mtu anaongea? Why is no one talking? Hakuna mtu anatuambia nini iliendelea. Not that we fear anything, but we want to know what really happened. Ni nini ili happen huko ndani? But we'll get to know once they are ready. Wanasema let them first chill, let them first wait, and then they're going to talk to us. Sawa sawa. For the others, they are also released, as you can see on Nairobi Gossip page. Wanasema Billy Mwangi and Peter Muteti, and Peter who is Peter Muteti ama ni Peter Muteti released after abduction, au wameachiliwa. Praises be to him. And yeah.
Two Kenyan government critics who have been
Hata Madowo, the guy himself, the guy from huko majuu mwenyewe, he has confirmed this.
missing since 21st Two Kenyan government critics who have been missing since 21st December have been released. Billy Mwangi is back intact, his dad tells me and sent me this picture. And Peter Muteti, who was picked up in Uthiru, was also
Yeah, amazing. Hakuna kitu mzuri kama the moment your parent ama your parents, they have seen you have gotten, ama umepatana na wao, you've got to see them back. Sawa sawa. Yani si rahisi. Kwanza nikiimagine venye baba Billy Mwangi alikuwa analia.
two Kenyan
Billy Mwangi tulikuwa tumeteseka sana na yeye until we went to protest for Billy Mwangi pale hivyo Embu, tukaenda pale hivyo Kokoti and all that.
two.
And as you can see, hata wengine pia wameachilia, kina Bernard Kavuli, kina Ronnie Kiplangat, and here comes the family of Billy Mwangi, wako pale hivyo, his father yake anaona huyu mzee. Huyu mzee manze. Sawa sawa, huyu mzee nilikuwa huyu mzee kama unamcheki manze pale hivyo court. He really cried, man, for his son. But it is great that they are back. It is well. We hope that they get to have some great moments. Sawa sawa, but in the meantime, keep locked, keep locked as I bring you more and more entertainment updates. Thank you.